Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu. Mimi naitwa Nicholas John, niko na DOMINICK SALAMBA. Tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo zaidi kubwa zaidi bwana, tutakwenda kubisha hodi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kunani huko, taarifa ziko nyingi, lakini kubwa zaidi ambalo linazungumzwa na wanasimba na hata familia nzima ya michezo ni kilele cha Simba Day. Mambo yamekuwa moto kweli kweli. Bado siku takribani mbili hivi tukashuhudie kilele hicho cha Simba Day. Niko na DOMINICK SALAMBA, ni mchambuzi wa mpira wa miguu, anafuatilia pia mpira wa miguu Tanzania. Nadhani na yeye ana neno la kuzungumza kuelekea kwenye hiyo Simba Day. Brother, uko vizuri?
Anamshukuru Mungu.
Ndio.
Ndio.
Bwana, tiketi za mzunguko zimekwisha mpaka sasa tunavyozungumza kuelekea Simba Day. Taarifa unazo?
Sio tu mzunguko isipokuwa tiketi zote. Yaani kifupi kwamba uwanja tayari umejaa.
Ndio.
Yaani ni full house, ni kitu ambacho binafsi kimenifurahisha, lakini pia ni kama ni record nyingine ambayo amekwenda kuitengeneza, kwa sababu tumezoea kuona mara nyingi tiketi zikiuzwa mpaka siku ya tukio, ndio zitakuwa zinauzwa, lakini kwa mara ya kwanza zikiwa zibakia siku tatu kuelekea kwenye tukio kubwa la wanasimba, tayari tiketi zimemalizika.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kujivunia. Lazima kwanza uweze kutoa credit kwa maana ya kitengo cha habari, uongozi wenyewe kuweza kufanya, lakini pia lazima uweze kuwapongeza mashabiki ambao wameweza kutoa mwitikio chanya katika siku yao.
Ndio.
Ndio siku pekee ambayo inatoa fursa ya mashabiki kuweza kukutana na viongozi, kukutana na wachezaji wao na kuweza kufurahi kwa pamoja.
Okay.
Kwa hiyo ni sherehe kubwa ambayo imeanza kuonyesha positive impact mapema, zilikuwa zimebakia siku tatu kuelekea kwenye tukio lenyewe la siku ya tarehe 6 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ndio. DOMINICK SALAMBA, hili sio tukio la kwanza ama sio sherehe za kwanza Simba kufanya katika uwanja kwa Mkapa, lakini hili limekuwa kama tofauti sana. Mambo yamekwisha mapema, uwanja full house. Unadhani wewe kama mchambuzi wa mpira wa miguu, nini hasa ambacho kimechagiza shughuli hii kuelekea kufana zaidi, mbali na mgeni rasmi kuwa Mheshimiwa Rais Daktari wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan?
Nafikiri factors ziko nyingi.
Ndio.
Kwanza, factor ya kwanza nafikiri mashabiki wameweza kuhamasika na kikosi ambacho kimesajiliwa katika msimu ujao, kwa maana 2023-2024 imekuwa ni kitu ambacho mashabiki wengi wamekuwa na imani wakiona kwamba kikosi ambacho kimesajiliwa kitakwenda kutibu au kukidhi kiu ambayo wamekuwa nayo kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Kama unaweza kufahamu kwamba misimu miwili imepita mashabiki wa Simba wakiwa hawana furaha, kwa sababu Simba ni timu kubwa ambayo kwenye kila mwanzo wa msimu manake inakuwa inawania kwenda kuchukua mataji yote wanayowania ya ndani, lakini pia na kufika hatua za juu katika michuano ya kimataifa. Lakini katika miaka hii miwili hawakufanikiwa kupata taji lolote. Kwa hiyo kwa mashabiki hiyo kitu ilikuwa inawavunja kidogo kuwa nguvu, wakawa wanakosa furaha. Kwa hiyo wanapoona wanakwenda kuanza msimu mpya, wanaangalia yale maandalizi ya viongozi, mwelekeo ni upi. Kwa hiyo ukiangalia ambacho viongozi wamekifanya, aina ya watu ambao wameweza kuwasajili, benchi lao la ufundi, inakuonyesha kwamba ni msimu ambao wanasimba wengi wamekuwa na matumaini nao na kuamini kile ambacho kitakwenda kuonekana. Lakini pia ukiangalia mazingira ya kambi yamekuwa ni ya kuridhisha, wamekuwa ukiona mechi mbalimbali ambazo wanacheza nje ya bara la Afrika, walikuwa kwa Uturuki, kazi walioifanya ni kubwa, wamecheza mechi nyingi. Kwa haya yote, taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa, jezi ambazo wamezindua, hamasa ambayo imekuwa imefanyika katika kipindi hiki, haya yote yamekwenda kuchagiza na kuwafanya watu wawe na shauku ya kwenda kuiona Simba yao, Simba ambayo ni miongoni mwa timu 10 bora barani Afrika kwa mujibu wa viwango vya CAF. Kwa hiyo ukichukua hivyo vitu vyote vinawafanya kwanza waweze kuhamasika, lakini pia kuwa na tumaini ambalo linawafanya pengine katika msimu unaokuja watakwenda kurejesha furaha yao ambayo walipoteza, lakini pia watakwenda kupiga hatua moja kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio. Tukitazama mchezo ambao Simba anakwenda kucheza kwenye kilele hicho cha Simba Day dhidi ya Power Dynamos, tutarajie mchezo mzuri kwa kiwango cha Power Dynamos na siku za hivi karibuni. Wewe kama mchambuzi wa mpira na mfuatiliaji pia hapa Afrika, tutarajie mchezo wa aina gani pia?
Binafsi nafikiri utakuwa ni mchezo wa tofauti tofauti na vile ambavyo mara ya kwanza ulikuwa umeutangaza, kwa sababu baada ya kutangaza nafikiri siku hiyo baadaye ndio ikaja kutoka draw ya CAF ya kombe la klabu bingwa pamoja na shirikisho, na ukiangalia kwenye zile trend, kwenye ile mizunguko, kuna uwezekano mkubwa wa Simba ikakutana na Power Dynamo katika mechi ya mtoano ya hatua, yani ya hatua ya namba 1 kwenda kwenye makundi.
Yes. Wa kukutana na Power Dynamos, yes. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tayari manake itakuwa ni mechi ya maamuzi ya kufanya Simba aweze kufuzu makundi au Power Dynamo na yeye aweze kufuzu kwenye hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo baada ya kutoka ile ratiba tayari mchezo huu unakwenda kubadilika Kutoka kuwa kwenye mechi ya kirafiki ya kawaida ambayo pengine kama tu ulikuwa unakwenda pikniki au mechi ya kirafiki ya kucheza bonanza, inakwenda kuwa ni mechi ambayo itakuwa ni ya kimkakati na ya kimbinu, kwa sababu kila benchi la ufundi, kila timu itakuwa inajua kwamba tunacheza hapa, lakini baada ya mwezi mmoja mbele huenda tukakutana tena katika mechi ya maamuzi. Kwa hiyo makocha watakuja na tahadhari nyingi, watakuja na vitu vingi vya tofauti, ili pengine kila mmoja akijaribu kwenda kuficha kile ambacho wanacho, ili asitoe nafasi kwa mwenzake kuweza kuona ubora na madhaifu yake. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao utajaa mbinu nyingi, kila mmoja akijaribu kuweza kuficha silaha zake, ili pengine pale ambako watakwenda kukutana iwe ni kama ni surprise na kuweza kupata advantage ya kuweza kufuzu kwenye hatua ya makundi, endapo kama Power Dynamos atafanikiwa kumtoa African Stars ya kwenda Namibia.
Mambo ni mengi ambayo umeyazungumza na kile ambacho tunatarajia kukiona katika pitch, mbali na sherehe zenyewe za kilele cha siku ya mnyama Simba Day. Nataka tufahamu the way jinsi ambavyo wewe kama mchambuzi sasa kwenye hiyo mechi na tamasha lenyewe lote kwa ujumla, nini hasa ambacho target yako bwana, mimi natamani hiyo siku nione kitu hiki kwenye hilo tamasha la mnyama?
Kuna vitu kama viwili au vitatu. Kitu cha kwanza ambacho mimi ningetamani kuona ni kuona wanasimba wote ambao watakwenda kwenye siku hiyo wao wamevaa jezi zao mpya za msimu. Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu tumeweza kuona Simba amesaini mkataba na Sunderland ambao nafikiri ni bilioni 2 ambazo anapata kwa msimu.
Ndio.
Maana yake ili Sunderland aendelee kubakia Simba ni lazima ahakikishe kwamba anafanya biashara ile tu bilioni ambayo ametangaza kuitoa, maana yake anategemea atakwenda kupata zaidi ya hiyo katika mauzo ya jezi. Kwa hiyo kama mashabiki wa Simba watakwenda kununua jezi kwa wingi, maana yake Simba watakuwa na nafasi pengine hata baada ya mkataba huu kuisha wa kwanza kwenda kudai nyongeza nyingine, kwa sababu wanajua biashara ambayo inalipa.
Okay.
Mtu anaweka pesa ili apate pesa.
Ndio.
Kwa hiyo endapo kama watu 60,000 wataingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa wana jezi mpya, iwe ni nyekundu, iwe ni nyeupe, iwe ni ya blue, manake tayari wanaongeza kitu kwa mdhamini wao wa jezi ambao wameingia naye, kwa maana ya Sunderland. Atafanya biashara kubwa. Kwa biashara kubwa atakuwa na kiu na shauku ya kuendelea kufanya biashara na klabu ya Simba, na pengine katika misimu inayokuja akaongeza dau kwenye klabu. Hili jambo la kwanza. Kwa hiyo jambo la pili inakwenda kuonyesha namna gani ambavyo mashabiki wanakuwa wana support klabu, kwa sababu klabu ina vyanzo vingi vya kupata mapato, lakini vikubwa ni viingilio vya kiwanjani, mauzo ya jezi na bidhaa nyingine za klabu. Kwa hiyo kama we ni mwanachama, kama ni mshabiki, sehemu pekee ambayo unaweza kuichangia klabu yako na ukawa ni sehemu apart from wanachama ambao kimsingi hawana wanachama wengi kiasi hiko, maana yake ni kununua jezi za msimu, ni kuingia viwanjani na kununua bidhaa nyingine ambazo zinakwenda direct kuingiza mapato kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, maana yake itakuwa wamechangia sehemu ya kile ambacho walikuwa wanatakiwa kuweza kukichangia. Jambo la pili ambalo ningetaka kwenda kuona ni kwenda kuona zile sura mpya ambazo zimetambulishwa zikienda kuonyesha uhalisia na kile ambacho tumekisikia, kwa sababu wanasimba wengi wamekuwa wana shauku sasa ya kuweza kuona katika msimu unaokuja wanakwenda kuwania mataji, na mataji yao wanakwenda kuwania baada ya kuona kuna sura mpya zimekuja ambazo zina matumaini.
Ndio.
Kwa hiyo vema tuweze kwenda kuona wale ambao wamesajiliwa kwenda kutoa kile ambacho pengine tulikuwa tunakisikia au tunakifahamu kwa mujibu wa record au kwa mujibu wa mapitio ya kule ambako walikuwepo.
Ndio.
Jambo la tatu basi ni kwenda kuona furaha, utulivu na amani, kwa sababu hiyo ni siku ya kufurahi. Siwezi kutarajia kuweza kuona pengine vurugu au kukao utaratibu mbaya ukiingia viwanjani, watu waingie, iwe ni siku ya family day, kwa maana kwamba familia waweze kutoka na kuweza kuhamasisha, kwa sababu watu wengi ukijaribu kuwauliza wanakuwa ni waoga kwenda viwanjani kutokana na mazingira ambayo yanakuwa.
Yes, yanajitokezaga kwenye viwanja, ndio.
Lakini kwa siku za karibuni tumeweza kuona vyombo vya usalama vimekuwa vikifanya jitihada kubwa sana kuweza kutengeneza mazingira ya ulinzi, usalama, hakuna wizi, utaratibu wa kuingia uweze kuwa rafiki, watu waingie kwa wakati, wasikae muda mwingi kwenye mageti. Kwa kufanya vile, maana yake itakwenda kushawishi hata wale ambao pengine walikuwa wanafikiria pana mazingira tofauti katika zile mechi za Simba au katika matamasha mengine waweze kujitokeza kama family kwenda kufurahi, au kama unakuwa unaelekea kwa sehemu ya picnic kwenda kuenjoy pia.
Ndio. Okay. Mimi nikushukuru sana brother.
Asante sana.
Ndio, Dominick Salamba huyo tumetoka kuzungumza kuelekea Simba Day. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini umepata kusikia kutoka kwake watu ambavyo wanatarajia na nini kifanyike ili siku hiyo ifane zaidi na zaidi. Mimi naitwa Nicholas J. Tukutane tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 kwa Mkapa kwa ajili ya kutazama tamasha kubwa la kimichezo hapa. Nazungumzia Simba Day. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.